Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Manuari za nyuklia za Urusi zina uwezo wa kusafiri bila kutambuliwa hata ikiwa ni chini ya barafu ya Arctic, lakini pia hakuna rada ulimwenguni yenye kuzitambua manuari hizo kutoka mataifa ya nje. Hii ni kauli iliyotolewa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye amesema hayo mnamo siku ya jana ya Ijumaa. Akizungumza katika mkutano na wafanyakazi wa sekta ya nyuklia huko Sarov, mashariki mwa Moscow, Putin alisisitiza kuwa eneo la Arctic ni muhimu kwa ulinzi wa Russia. Anasema, nyambizi zetu za kimkakati za nyuklia hupiga mbizi chini ya barafu ya Arctic zikitoweka kwenye rada. Hii ni faida yetu ya kijeshi, anasema rais huyo wa Urusi. Hii ni teknolojia ya hali ya juu kutoka nchini Urusi juu ya nyambizi zao ambazo haziwezi kuonekana katika mfumo wa rada kutokana na namna ambavyo wanateknolojia wamezitengeneza. Rais Putin aliongeza kuwa utafiti wa Arctic pia ni muhimu sana, kwani njia za meli zinafikiwa zaidi kwa sababu ya kuyeyuka kwa barafu. Ni faida yetu ya ushindani kwa sababu nchi nyingi zinapenda kutumia njia, Putin alibainisha. Kadhalika ameeleza matarajio ya makubaliano ya nyuklia na Marekani. Amesema kwamba katika nyakati hizi ni nyakati za kutengeneza mazingira ya kuwa na makubaliano ya New START. Mataifa mengi ikiwa ni pamoja na Urusi na Marekani yameangazia umuhimu wa Arctic kwa usalama wa biashara na kimataifa katika miaka ya hivi karibuni. Kwa sasa Urusi ndiyo taifa pekee ambalo linaendesha kundi za meli za kuvunja barafu zinazotumia nguvu za nyuklia. Hakuna taifa jingine ulimwenguni lenye uwezo huo, ni Urusi pekee yenye uwezo wa meli hizo zinazoweza kuvunja barafu, lakini pia bila kuonekana katika rada. Tangu miaka ya 2000, Urusi imeunda manuari 8 za nyuklia za Borei na meli ya hivi karibuni ya Knyaz Pozharsky iliyozinduliwa mwaka uliopita. Nyingine mbili zinaendelea kujengwa wakati huu. Putin alisema mwezi uliopita kwamba manuari hizo zina makombora ya masafa marefu ya Bulava ambayo yana umbali wa hadi kilomita 8,000 sawa na maili 4,970. Hizi ni nyambizi zenye uwezo wa kurusha makombora popote katika ulimwengu, hasa ikiwa ni pamoja na mataifa mengi kutoka katika bara la Amerika, ikiwa ni pamoja na Marekani yenyewe, lakini pia na mataifa mengi katika Ulaya. Urusi ina uwezo wa kuyafikia mataifa hayo. Mtazamaji wa The World News, huyo ndio rais wa Urusi Vladimir Putin akieleza ni jinsi gani Urusi imeendelea katika masuala ya teknolojia ya hali ya juu, na licha ya kwamba alikuwa na uhusiano usiokuwa mzuri kati yake na uongozi ama mamlaka nchini Marekani, lakini sasa inaonekana kumekuwa na uhusiano mzuri kati yake na rais wa sasa Vladimir Putin, na ndio maana akasema wakati huu Urusi na Marekani zinaweza kufikia makubaliano kuhusu silaha za kimkakati za nyuklia ikiwa pande hizo mbili zitapiga hatua katika kutatua mzozo wa Ukraine. Alisema hivyo mnamo siku ya Alhamisi rais wa Urusi Vladimir Putin kabla mkutano wake unaotarajiwa na mwenzake wa Marekani ambao huenda ukafanyika katika siku za hivi karibuni na unapangiwa wakati, na pengine rais wa Marekani anaweza akaenda hadi nchini Urusi kwa ajili ya mkutano huo. Mkataba wa New START, mkataba pekee uliosalia wa udhibiti wa silaha za nyuklia kati ya nchi hizo mbili, ulisitishwa na Moscow mwaka 2023 kwa sababu ya vizuizi vya ukaguzi na ushiriki wa kijeshi wa Magharibi katika mzozo dhidi ya Ukraine. Ikiwa tutatathmini hatua zinazofuata na kufikia makubaliano katika uwanja wa udhibiti wa kimkakati wa kushambulia silaha, hii itaunda mazingira ya muda mrefu ya amani kati ya nchi zetu, Ulaya na duniani kwa ujumla, Putin alisema. Mkataba huo ulianza kutumika mwaka 2011, unaweka kikomo Marekani na Urusi kwa vichwa vya kimkakati vya nyuklia ambavyo visizidi 1550 kwa kutoa ukaguzi wa pande zote ili kuthibitisha utiifu wao. Hata hivyo, katika kipindi hiki Urusi inadaiwa huenda ikawa ina vichwa vingi vya nyuklia, na aliwahi kuzungumza moja kati ya viongozi nchini humo akisema vichwa vya nyuklia vya Urusi ni vingi kuliko idadi halisi iliyopo ambayo wengi walikuwa wakiitambua. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike na kusubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, Endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.